Hamasa zimefana sana. Umeona namna ambavyo toka juzi tulivyoanza Mbagala, leo tuko hapa Mbezi Magufuli.
Tulia basi babu, tulia babu, tulia babu, tulia babu, tulia babu,
Unaona Watanzania namna ambavyo walivyoitika katika hamasa hii, inatupa morali hata sisi ambao tunaotembea mara kwa mara kutoa support timu ya taifa ya Tanzania.
tulia babu. Aya, tusogee nyuma kama tunataka jezi.
Kwa hiyo kwangu imekuwa jambo jema, limekuwa jambo zuri.
Mpe jezi huyo mwanangu, mpe jezi.
Niwapongeze sana Watanzania kwa namna ambavyo walivyojitokeza kuisupport nchi yao na kuisupport timu ya taifa.
Aya, tusogee nyuma tugawe jezi. Sogee nyuma tugawe jezi.
Umekuwa moja kati ya wale mashabiki ambao wanajitoa sana linapokuja swala la timu ya taifa.
Kama tusogee nyuma tugawe jezi.
Nini siri au nini kipo nyuma hichi ambacho unakuwa unakifanya kila pale ambapo hamasa zinapokuwa zinafanyika kuelekea kwenye mashindano yote ambayo yanahusu timu yetu ya taifa?
Au sio? Tusogee nyuma tugawe jezi.
Mimi naamini uzalendo wa kwanza unapatikana kwenye timu ya taifa. Na ndio maana katika swala la timu ya taifa huwa najitoa, aidha iwe usiku au iwe mchana.
Ankoli.
Kubwa ni mapenzi ya kweli tu, kuona namna ambavyo na support taifa langu, na support timu yangu, na msupport rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu.
Ankoli. Kubwa ipo.
Naamini waandishi wa habari mmekuwa mashahidi. Leo ameahidi zaidi ya bilioni 1 wa Tanzania kama endapo atakapoenda kupambana atakafanya vizuri.
Tumesema rudini nyuma. Ansi, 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 ansi.
Kwa hiyo kikubwa nasi tuendelee kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nimesema rudini nyuma, kama turudi nyuma tugawe jezi.
Mimi naamini vijana watakwenda watapambana vizuri, tukaenda kuwapa support inshallah tuna uwezo mkubwa wa kufanya vizuri katika mashindano ya CHAN na kombe kulibakisha nyumbani.
Kama turudi nyuma tugawe jezi. Au sio?
Tumekuwa waandaaji pia, ndio tutakuwa na mechi ya ufunguzi. Kama unavyojua mechi ya ufunguzi inakuwa ina mambo mengi sana kufanyika siku hiyo na inahitaji mashabiki. Nini neno lako kwa mashabiki kuelekea kwenye mchezo huu wa Agosti 2?
Naamini mashabiki wa Tanzania watakuja kuisupport timu yao.
Rudi nyuma.
Leo Tanzania tuko zaidi ya milioni 60.
Umeona mwenye shati jeupe pale haipo.
Uwanja wa Taifa unajaa watu 60,000.
Pale ndo nataka msimame pale.
Mimi naamini kwa namna ambavyo Watanzania walikuwa na mapenzi na timu yetu na nchi yetu watakuja ta support.
Kwa yule mwenye shati jeupe yule pale mwenye shati jeupe ndo nataka msimame pale.
Juzi nafikiri waandishi wa habari mmesikia mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ametoa tiketi zaidi ya 1000 kuwapa fursa wana Mwanza kuona namna ambavyo wanakuja Dar es Salaam wana support timu.
Kama tusimame pale basi tunaondoka. Kama msimame pale basi tunaondoka.
Jambo jema ni jambo ambalo linaigwa. Naamini maRC wengine waige kile ambacho RC wa Mwanza alichokifanya Bwana Mtanda. Kuna namna ambao hao wanatoa na support, wanakuja kusupport timu ya taifa Dar es Salaam. Na wale ambao watakaoshindwa basi wafanye utaratibu, waende katika viwanja vya wazi, waweke screen kubwa kuona namna ambavyo Watanzania wanaangalia timu yao, wanaisupport timu yao.
Sasa unaona mnasogea mbele sasa. Umeona shida yenu hiyo, mnasogea mbele sasa.